Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa zote ambazo tunaandika mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari, Diamond akiwa na watoto wake, lakini pia Hamisa Mobetto. Unajua bana, toka Hamisa imetokea siku ya juzi hiyo, RickRoss kuonekana tayari ameshamwanfollow, hana shobo naye tena. Wanasema kwamba Hamisa anateseka, ni mtu ambaye siku zote ameandikiwa kukataliwa, yani nyota yake yeye ni kukataliwa. Hata mwanaume ambaye yupo naye kwa sasa ambaye Juma Lokole alisema kwamba ndo anamgharimikia mpaka kumpeleka China, wanasema kwamba Team Zari huyo mwanaume hatodumu na Hamisa Mobetto, na wanasema kabisa akidumu hata wakakaa naye kabisa hata ndani ya miezi mitatu minne, basi ujue huyo mwanaume anakuwa amelogeka kwelikweli na hawezi kuchomoa. Kwa wanaamini Hamisa bana, yeye ndo maana inafikia hatua kwa sababu ya kuwa anakataliwa mara kwa mara, ndio maana huwa anaona aibu kumweka mwanaume wake public, kwa sababu baada ya muda mfupi utashangaa ameachwa. Kwa hicho kitu kwake kinakuwa kinamuumiza sana, ndio maana anaamua kuweka mawasiliano yake yanakuwa ni private. Lakini mwisho wa siku, kwa mfano mastaa ambao ni wakubwa kama RickRoss, yeye alikuwa amemfollow. Ili kujua wameachana ni pale ambapo wanaamua kujiunfollow, huyu anamunfollow mwenzie, anaamua kumpiga chini. Kwa hiyo wanasema kwamba Hamisa yeye atakuwa ni wa hivyo siku zote, ana gundu ya kukataliwa. Ndio maana anajitahidi sana asiwaonyeshe wanaume zake, kwa sababu anaona kabisa naweza nikajitangaza mimi asivi na date na Fred Vunjabei, lakini baada ya muda Fred akaja akaniacha, na kisha niacha kwangu inakuwa ni aibu kubwa sana, inakuwa ni fedheha kubwa sana. Kwa hiyo ni bora sasa awe anawaficha wanaume zake, watu wasiwajue ana date na nani, anatoka na nani kimapenzi, ili kuweza kupunguza zile aibu ndogo ndogo ambazo anakuwa anakutana nazo. Sasa wao Team Zari ambacho wamekifanya hapo kwenye page yao ya Instagram ni kuweza kuposti picha ya msanii Diamond akiwa na watoto wake wawili wa South Africa, watoto ambao ni wanasema kwamba wao ndio watoto ambao wanapendwa na Diamond kuliko watoto wengine. Maanake anamzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Diamond akiwa amebeba watoto wake, lakini pia wakachukua picha nyingine ya yule mtoto ambaye ni wa Hamisa, mtoto wa Hamisa pamoja na Diamond, namzungumzia DYLAN, alafu akaweka na picha ya Billnass kwamba hadi mtoto ameshaambukizwa gundu ya kuwa anakataliwa, kwa sababu Diamond yule mtoto ameshamkataa, lakini pia Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anakuwa anakataliwa na kila mwanaume. Kwa maanake gundu imetoka kwa mama imeenda mpaka na kwa mtoto. Billnass yule mtoto amtambui, lakini pia Diamond yule mtoto amtambui, na yule Jaguar ambaye alikuwa anasema ni mtoto wake pia naye kama vile ameshamfungia vioo. Kwa wanasema kwamba Hamisa anamkosi kweli kweli, yani hana nyota. Sasa kwa nini mambo yanakuwa makubwa kama haya? Team Zari wanapenda sana kukuza mambo kweli kweli. Kwa hiyo ndio hivyo wanamwambia kwamba Hamisa, gundu lako litakuja kukupeleka pabaya, kwa sababu hakuna mwanaume yeyote ambaye yuko proud na wewe, licha kuwa wewe unajikuta ni mzuri, unasifiwa, ni mrembo, unavutia, lakini hakuna mwanaume yeyote ambaye anaweza akakuposti, akakusifia, akakuweka public kwamba wewe unafaa, wewe ni mwanamke mzuri. Kila moja anakukwepa, anakuruka kama vile una matatizo makubwa sana. Kwa hiyo wanamwambia kwamba jitathmini mara mbili mbili, usije ukajikuta kweli una shida lakini unajionaga upo sawa. Kwa hiyo wanamuonya kabisa Tanasha, wanamuonya Hamisa Mobetto ajiangalie mara mbili mbili, maana kila mwanaume anamkimbia, kila mwanaume, hakuna mwanaume yote ambaye yuko proud naye kusema kwamba Hamisa ni mwanamke wangu nampenda, vitu kama hivyo. Wote chenga zinakuwa ni nyingi kweli kweli. Sasa baada ya kusema hivyo, akaja kusema kwamba huyu mtoto naye pia anajuta kama jinsi mamake anavyoteseka. Anajuta ni kwa nini pia amezaliwa na mama wa namna hii, kwa sababu mama ana mambo ya ajabu kweli kweli, mpaka kupelekea mtoto naye anakuwa anakataliwa. Wasi kwamba kabisa, yani mpenzi, yani huyu mtoto amezaliwa na mwanamke kwa bahati mbaya, alizaliwa kwa lengo ya kumuumiza Zari, alizaliwa na mamake kwa lengo la kumuumiza Zari, lakini sasa angalia mtoto anateseka kwa sababu ya mamake. Mama ndo amesababisha yote haya. Asingekuwa mamake na tabia za kipuzi, basi mtoto angekuwa anaishi kwa raha na amani. Lakini sasa hivi mtoto anakuwa anaishi kwa shida kwa sababu ya tabia za mamake mzazi. Kwa sababu kabisa leo anaumbuka mwenyewe, anaona mpaka aibu maskini.
Kila mwanaume anamkataa, anashindwa kumweka public kwa sababu ya tabia zake ambazo huwa anazifanya. Ni aibu kubwa sana kwa kweli. Sasa kila mtu na baba yake jamani. Yani Diamond anakaa na watoto wake vizuri. Huyu naye atafute babake tu, mamake amlilie, aweze kumpeleka kwa babake mzazi ili aweze kufurahia. Nasema kwamba ndio kabisa shoga yangu, yani ndio hivyo kabisa, mambo ni mengi. Wasema everybody with his father. Wasema exactly, wasema kwamba that's our father, Billnass. Njoo uchukue mtoto wako, naye pia aweze kuishi maisha kama anavyoishi kina Tiffah, awe proud jamani. Ila mama huyu atajuta, atajuta mbeleni. Wasema kwamba that's our father. Wasema kwamba koti alovaa Dati liliwauma sana. Picha likaendelea, Bibi Final Say naye akawa nalo, wa ukoo si ukajaa tayari, mambo yakawa ni mazito. Hatimaye wakaanza kulia wakitamani waweze kusaidiwa, ila ukoo ndo ukawa umejaa. Final Say akatoa tamko zito kwamba hana tena muda wa kujipendekeza, maana ukoo umeshajaa. Wasa kwamba jamani, I can't wait jamani, natamani kumuona huyu mtoto anampata babake wa ukweli ili aache kuwa anatangatanga. Sasa kwamba slide ya pili sasa jamani, una balaa wewe, kila mtu na baba yake. Wasema Watandale wamenoga hiyo ya pili sasa, kazi kwelikweli. Yani mpaka namuonea huruma huyu mtoto. Huyu mtoto angekuwa ameshapelekwa babake, nadhani angekuwa anafurahia uwepo wa babake mzazi, lakini sasa hivi kwa sababu mamake akili kichwani hamna, mtoto anateseka tu, anafanyishwa, anapelekwa huku na kule ambako hata sio sehemu sahihi. Kiukweli Hamisa utakuja kujibu haya mashtaka mbele za Allah. Mtoto unamtangisha tangisha, babake mzazi hajulikani, wewe unafurahia tu kuona mwanao anavyoyumbishwa kiasi hiko. Basi kwamba jamani, yani mpaka sio vizuri, ila acha tuone hatima ya hii mambo itaishia wapi. Acha tuone hatima hizi swala zitaishia wapi, ila wanachokifanya Hamisa kitakuja atakuja kujutia baadaye, atakuja kujuta baadaye kwa maamuzi yake ambayo anayafanya. Anyway, acha tuendelee kusubiria tuone hii movie itaishia wapi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu baada ya Team Zari kuwa ameposti hiyo taarifa ambayo inamhusu mwanadada Hamisa pamoja na Diamond Platnumz, vile vile Brinenga Billnass, wakisema kwamba yule mtoto bana si wa Diamond ila ni wa Billnass, kama ambavyo siku zote wanasema wao. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini hapo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.